Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Asante, asante.
Nini ambacho kimekwenda vibaya mwalimu mpaka kupoteza kwa idadi ya magoli 2-0?
Just a part of football. Imetokea kosa linaweza kutokea wakapata watu goli. Kwa hiyo ni mistake ambazo zimetokea. Mimi siwezi kusema labda kwa nini imetokea au nini, kwa nini mchezaji kafanya hichi. Hapana. Ni part of football imetokea, just football iko hivyo. Ili liwe goli lazima kuwepo na kosa, sio? Kwa hiyo ni mistake ambazo zimetokea, tulizichukua kama staff pamoja na wachezaji na kuona jinsi gani ambavyo sasa tuko nusu tuweze ku maintain.
Pengine kadi ambayo nyekundu aliweza kuipata mchezaji wako imeharibu mipango yote katika timu na pengine imekuwa sababu yenyewe kupoteza kabisa mchezo.
Ya, ni kama nilivyosema, ili ipatikane goli au uweze kupoteza mchezo lazima kunaweza kuwa kuna makosa. Yale makosa ambayo yalitokea kwa ile red, sisi hatuwezi kulalamikia ile red. Ilitokea, alifanya kwa sababu ya kusave team. Either Chama labda asingefunga ile, ina maana tayari sisi angekuwa ametuokoa, sio? Kwa hiyo hatuwezi kulalamika kwamba ni kosa limetokea. That's all, tunakwenda kwenye second plan. Nini ambacho tufanye sasa? Tuko 10, wenyewe wako 11.
Uliongea nini na vijana wako kwenye chumba cha kubadilisha nguo kwenye kipindi cha pili? Maana kipindi cha pili imeonekana kuja kuwa dominate Yanga na kuwafanya low blocking.
Ya kwanza ni mentality. Mentality ya tuishakuwa nusu, watu wote wanaweza kusema kwamba nao kwa ubora wa Yanga watakavyokuja labda wanaweza ku concede goli nyingi zaidi. Kwa hiyo sisi tulijaribu kuwa compact kwenye kila maeneo, tuwe karibu ili tuweze kuzuia hizo moment ambazo wao wanaweza kuzicreate.
Mwalimu, kwa mchezo ambao unafuata, nini ambacho unawaambia mashabiki wa JKT Tanzania?
Kutokata tamaa na support yao jinsi tumeiona leo, tuendelee kusupport kwa sababu football ilivyo, hauwezi kwenda ukawa tu kila siku kila siku utafanya vizuri. Kuna siku unaweza ukateleza, basi tunaangalia wapi ambapo tumekosea, tunashikamana kwa kipindi ambacho hatuko vizuri na tunashikamana wakati tuko vizuri.
Sawa, mwenendo wa JKT Tanzania sasa kwa namna ambavyo mlianza ligi na mpaka hapa mlipofikia leo, unaionaje timu?
For me kama mwalimu, 3 months niko kwenye team or 4 months, naona kabisa kuna good development kwa kila department, naona kabisa kile ambacho mimi nakitaka kwenye structure yangu, naona kabisa kila kitu kinaenda vizuri. Naamini hopefully ziko nyingi, kwa time itafika nao JKT itakuwa ni kitu kingine.
Mwalimu, hivi karibuni tumeshuhudia viungo na mabeki ndio wanaamua mechi za hivi karibuni. Hiyo inaonyesha ni kwa kiasi gani ligi ni ngumu na hata washambuliaji wanakuwa wakilindwa sana.
Ya kwa sasa mimi niseme kama kuna ligi bora Tanzania, tunasema ligi bora ni kweli. Sisi walimu tunapata homework nyingi sana, na unapoandaa timu yako ukasema labda utegemee striker peke yake, unaweza ukatoka umefungwa au ukatoka hauna goli. Kwa hiyo we need to create kila moment kwamba mtu yeyote kwenye timu anaweza aka concede goal na akalitengeneza lile goli akalifunga yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri ni ubora wa timu. TFF jinsi ambavyo wametafuta sponsor, unaona kabisa timu ambazo sasa hivi haziteteleki kiuchumi, sponsor wamesogea kwenye mpira na mpira wetu kwanza umekuwa, na naamini kabisa kama tunakwenda hivi mpaka kufika 2027 AFCON tutakuwa tuna timu nzuri ambazo tunategemea wachezaji wetu hasa wa Kitanzania. Tunaona ukomavu umekuwepo kwenye sehemu nyingi. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo sisi walimu wazao tunatakiwa tufanye, tuwasaidie walimu ambao watakuwa kwenye national team kipindi hicho ili tuwe bora zaidi.